Na mtazamaji wa Manara TV, tunazidi kukusogezea updates kila siku kwa sababu wewe umechagua kitu ambacho ni bora sana. Sasa niko na surprise hapa, niko na mrembo wa tasnia ya uigizaji since way back mpaka sasa hivi. Yaani ukisikia watu ambao, yani mabinti ambao walikuwaga mabinti wanazidi kuwa mabinti. Niko na Batuli the actress. Habari?
Safi, habari ya kwako?
Mbona umetabasamu sana? Au nimepamba sana sasa, nimezidi sasa.
Kwamba sizeeke.
Useki.
Ah, Mungu.
Unafanya fanyaje?
Hamna kitu, hamna kitu.
Kweli? Ah, mimi
Labda kupunguza baadhi ya maisha ambayo yanasababishia mambo mbalimbali, like starehe sana, una avoid, unapunguza, unasema una avoid. Kuna vitu kidogo unafatafata ushauri wa Dr. Janabi.
Okay, kumbe Janabi anasaidia sana eh?
Raha sana. Madaktari wa sasa hivi wanatusaidia sana mno. Yaani kama mtu una akili na ukisafiri safiri kidogo huko duniani ukaona unashangaa mtu ana miaka 70 kitu kimesimama sana. Of course wenzetu wanatembea sana na surgery, lakini sisi huku kidogo tunajitahidi kuwa kama ambavyo tulivyo, although now sasa hivi watu wanafanya wengi, lakini madaktari wanatusaidia. Binafsi mimi madaktari wananisaidia. Nikiona ushauri miwili mitatu vile nachukua, ukiona after a week imekusaidia, after 2 weeks, after month,
Okay. Na una trade pia eh?
yes. Lakini sana kutembea, Gym sio sana.
Gym sana. Kutembea, is hiking na nini?
Ehe, kwa sababu ya ratiba zinanibana, lakini nyumbani nafanya mazoezi na pale uani kwangu na hizo vyuma vyuma nini, muscles za muscles, setup za tumbo na vitu vingine, lakini kutembea sana, kutembea ndo napenda.
Acha bwana. Huna trainer lakini we mwenyewe unaangalia labda una application zako na
Namwangalia mtu anaitwa Denzel Trainer, nachukua vile anavyoelekeza pale nafanya, lakini pia kuna YouTube, kuna vitu vingi kwa unachukua unafanya.
okay. Yes. Okay.
Kama lakini nikipata nafasi na kwenda gym, yani nikichemsha ni nyumbani, but asilimia kubwa ni nyumbani na chakula.
Umeona sasa. Ukitaka usizeeke, fuata ushauri huu wa dada yetu hapa. Bwana, kwanza nikupongeze. Tunasema Eid Mubarak.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Sasa mimi huko sipo. Sasa nijibu vipi? Vipi lakini sikukuu yako ya leo imeendaje?
Nashukuru Mungu, sikukuu imeanza vizuri toka jana sisi wengine, na leo pia tumesali.
Okay.
Although kidogo ratiba ilikuwa ngumu kwa sababu tulikwenda kuzika pale kwa mama Karina, nao tumekuja kwenye mwaliko hapa Manara.
Oh, pole sana. Yes.
Alhamdulillah.
Na mimi nitaka nikuulize vipi, mbona ukaribu wako Batuli na Manara hii upoje huu?
Manara kwanza ni rafiki yangu, alafu kaka yangu, alafu mimi nadhani naitwa mume sasa.
Okay.
Maana na kaka yangu upande wa baba yangu huko kamuoa mdogo wake Manara miaka mingi kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kuna urafiki, kuna undugu, kuna ushikaji, alafu sasa ndo kuna mambo yetu sasa ya kidunia haya, tumekutana tena kwenye maarufu.
Na familia.
Bahati nzuri tena kaja kunifurahisha moyo wangu, akaja Yanga. Kwa hiyo kuna vitu vimezidi kuwa
Maana mwananchi kabisa mkeleketo.
Yanga bingwa.
Tunacheza tucheze.
Hatuchezi.
Eh? Kwa nini sasa?
Heshima ni bora kuliko chochote. Hatuchezi.
Kwa nini msimamo wako ni ule ule?
Hatuchezi.
Acha bwana. Yaani hiyo piga huwa garagaza.
Bosi ashasema hatucheze, hatucheze, shughuli imeisha.
Kwa sisi tunaenda na msimamo wa bosi pale juu, akisema hatuchezi, hatuchezi. Kwa hiyo Batuli hatuchezi eh? Eh?
Huo ndo msimamo.
Ya kwa hiyo bora tushushe daraja. Maana usipocheza ujue unakatwa point 15 na point 3.
Heshima yetu ni kubwa zaidi ya hiyo point 15.
Okay.
Tuendelee.
Sawa bana, tuko na dada yetu Batuli hapa, tunazidi kupiga naye story na nini. Dada Batuli, tumeona upo kimya sana bana. Project vipi?
Last year nilikuwa kwenye mawio ya Gabo and this year nimekuwa kwenye Huba.
Okay. Huba, right.
Lakini binafsi kusema kweli, kusema kwamba nitaingia kwenye series ni uongo. Huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa kumsupport mama na chama langu.
Mama. Okay.
Kwa hiyo labda tukimaliza uchaguzi inshallah nitafanya single movie. Hiyo ndo my plan. Lakini series unajua nataka muda na vitu kama hivyo. Single movie natamani kufanya kwa sababu kwanza kama vile soko la movie kama limepotea hivi. Kwa hiyo natamani kufanya kitu fulani amazing, tu launch hapa, tufurahi kwa pamoja, tupate elimu mpya na vitu kama hivyo. Lakini baada ya uchaguzi.
Okay.
Yeah. So now tupo kwenye uchaguzi.
So far nimekuwa nimekikuona sana kwenye masuala ya chama. Mikutano yote mikubwa mitatu iliyofanyika, umeenda Dodoma. Najiuliza nikasema huenda dada yetu anataka kujiingiza kwenye siasa, utajuaje? Lakini jibu utatupa wewe sasa, kwa sababu tuko na wewe hapa, utatueleza vipi kuna manake huu mwaka wa uchaguzi na CCM kesho kutwa tu hapa watu wanaanza kutiania kuchukua fomu za ubunge. Vipi wewe kwa upande wako?
Tusubiri wakati ukifika ndio utaona kama nipo sipo. Lakini kuhusu masuala ya chama, mimi ni mwana CCM, tena mwanachama hai, kada kabisa.
Okay.
Kama unanifuatilia utakuwa unajua.
Najua.
Kampeni zote nashiriki na mambo ya chama. Ukiwa mwanachama lazima ushiriki, unajua. Unasema unafanya kile kitu ambacho wewe unakipenda. Mimi napenda chama changu, napenda Yanga, nashiriki.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo masuala ya nia au kama kuna chochote kile, wakati ndio huo tutaona mbele kwa mbele.
Si ndo kwenye jitihada hizi za kumsupport mama, tunahitaji sasa. Unajua serikali zamani ilikuwa unakuta labda kuna kina mama wangapi wanahesabika bungeni, kina mama wanahesabika. Sasa nyinyi ndio wakwenda kulijaza sasa, tukawa na half half. Unakuta labda bunge sasa kuna bunge labda 100 wote ni kina mama. Huoni kama ina kitu fulani hivi?
Kiukweli kabisa, sasa hivi wanawake mwamko ni mkubwa sana kwenye siasa, kwenye michezo, kwenye vitu vingi, yani wanawake wameamka, sio wale miaka hiyo ya zamani.
Okay.
Kwa hiyo pia ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu, lakini siwezi nikaongelea sana kwenye mambo mengine, ninachosema tu kwamba tusubiri muda, inshallah. Tusubiri muda.
Okay. Basi mimi nadhani jibu amelipata. Yaani kwa majibu haya tu. Kwa tunaenda jimbo gani?
Nasema tusubiri muda.
Si ni muda ukifika. Muda ukifika tunaona mimi ningependa tu tuingie jimbo hili.
Inshallah, inshallah. Ndio inshallah yani tuombe uzima, tusubiri muda. Kama kuna lolote mtaona hayo. Kama hakuna basi tupo kwa mama tuna support hivyo hivyo.
Okay. Lakini mtu wako wa karibu akitaka kutiania wewe una support.
Sana sana sana. Mimi bwana, na kitu kimoja ambacho ninacho na namshukuru Mungu sana. Sijawahi kumkatisha mtu tamaa.
Okay.
Hata kama nikiona kile kitu ni kigumu ili mtu hakiwezi. Kwa sababu mimi naamini kila kitu anaandika Mungu na anatoa Mungu na kwa wakati wake yeye. Kwa hiyo mimi hata kuja kuniambia bwana nataka kuwa rais, nakwambia inshallah. Sasa tunafanyaje sasa? Unaanzaje? Tuanza, mimi nitakusupport. Yani sijawahi kumwangusha mtu kwa mawazo yake au kwa kile ambacho anaamini kwamba anakiweza, sijawahi kumwangusha. Huwa na support mtu yeye ndo ashindwe.
Okay.
Lakini mimi ni mtu wa twende twende twende. Mimi nikusaidie wapi? Mimi nisimame wapi? Niko hivyo. Kwa hiyo naamini tupo kwa ajili ya kusaidiana. Kama kuna watu wapo kwa ajili ya kuangushana ni siwezi kuwaongelea, lakini mimi naamini nikiwa sababu ya ngazi ya mtu, na mimi Mungu anafungua ngazi zangu.
Ni wao.
Naamini hivyo sana.
Okay. Na unaamini kuna mitano tena mbele hapa?
Inshallah, ya kwetu.
Eh?
Ya kwetu kabisa.
Acha bwana.
Aha.
Mmejipanga.
Kama
Lakini mtandaoni huko kumechafuka.
unajua maisha ya kwenye mitandao sio maisha ya uhalisia.
Okay.
Kinachoongea ni kura na wapiga kura. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba tunafanya nini na yanayofanyika yanaonekana na huwezi kukubaliwa na watu wote. Wamekataliwa mitume, itakuja kwa watu wengine bwana. So naamini tunashinda kwa uwezo wa Allah na kwa imani ya chama changu, wapiga kura, wanachama wetu na vitu kama hivyo. Sisi ni dude kubwa, unajua dude fulani hivi amazing.
Bila shaka Batuli leo umepost Instagram.
Yeah.
Wewe umehide comment au umeziacha?
Siwezi ku hide comment. Why ni hide?
Vipi zile no nini sijui zinakukera kiasi gani?
Hazinikeri kabisa.
Okay.
Nisha kwamba mimi sio mtu wa kumkandamiza mtu. Yaani wewe kila ambacho unachojisikia kufanya, fanya, uhuru ni wa kwako.
Unapenda ushindani. Fine.
Mimi nimejisikia kufanya cha kwangu nitafanya. Mimi nitakachofanya cha kwangu nitakuhamasisha kwa njia yangu.
Okay.
Ukielewa inshallah, usipoelewa wako ambao tunaotaelewa. Kwa hiyo hakuna hata kimoja ambacho kinanikwaza. Yawe matusi, yawe sijui ni kitu gani, hakuna kinachonikwaza. Tunachoongea ni ilani yetu, uwajibikaji wetu, tunaonekana kabisa kwamba kazi inafanyika au haifanyiki.
Okay.
Amani ya nchi ni kila kitu. Kwa mimi siwezi kuwa sehemu ya kufanya vurugu na kuvunja amani ya nchi yangu, never.
Okay.
Wananchi
Na nitaka nigusie hapo hasa wewe kwa kuwa wewe watu maarufu sasa mna mchango mkubwa kwenye kuhamasisha vijana na watu ambao wanawafuatilia kwenye mitandao yenu ya kijamii kutunza amani yetu.
Tumekuwa tukiona mataifa mengine huko wasanii wamekuwa wakitumika kuvuruga amani.
Amani.
Labda wewe wito wako ni upi kwa vijana na watu ambao wanafuatilia?
Wito wangu, amani ni baraka.
Okay.
Mungu ameamua kutupa amani, haina maana kwamba sisi ni wabora sana. Tuangalie wenzetu maisha wanaoishi, tuna wakimbizi wangapi hapa nchini.
Okay.
Tuangalie maisha ya wenzetu kwa jicho la tatu. Je, tunatamani kuishi vile? Kama hatutamani, akili kichwani. Binadamu ameumbwa na akili timamu. Akili timamu yake uchanganue A, B, C na D.
Okay.
Unaweza ukawa kwenye mkumbo wa kitu, sawa, labda ni dunia inakupeleka huko, lakini tafakari, tafakari. Yaani wewe usiwe ni sehemu ya kelele, ya vurugu, ya fujo, kwa sababu mwisho wa siku havijengi. Sawa? Kinachojenga sisi ni amani yetu, utulivu wetu, upendo wetu, uwajibikaji wetu. Na hata kama una jambo, kuna jinsi ya kuwasilisha, sio fujo. Fujo haijawahi kuleta jambo likawa sawa, unasema labda makubaliano ya kitu, hapana. Hata ukiangalia historia ya nchi yetu, Nyerere, baba wa taifa, alikaa chini wakazungumza mazungumzo.
Diplomasia, mazungumzo. Okay.
Kwa hiyo mimi nawasa vijana wenzangu, hasa ambao tunatumia mitandao na wasiotumia pia mitandao, tuiangalie sana amani yetu, tuogope sana fujo, tujihurumie, okay? Lakini pia tusiwe watu wa kupelekwa pelekwa tu, hapana, hapana. Tuna akili timamu.
Okay.
Mnyama ndo anashika na kamba, twende, anakwenda. Vuta huko anavuta, akija mwingine atavuta. Lakini wewe binadamu, una akili timamu, basi hakikisha unatumia akili zako.
Basi mimi nadhani Dada Batuli sikuchoshe. Uendelee, uenjoy. Nadhani tulikuwa na wasaa mzuri sana pamoja.
Thank you.
Maybe neno la mwisho basi kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu nawasa ile ile, tuzingatie amani, upendo, hekima na busara. Lakini pia katika maisha yetu sisi vijana tukumbuke tuna wazee wetu. Yaani lazima kila mtoto ana mzazi na mzazi wa mwenzie ni mzazi wake. Tulinde heshima na hekima zetu sana, sababu kuna laana unaweza zikaanza na kutafuna bila kujua kwamba source ni nini, kwa sababu mzazi wa mwenzio ni mzazi wako.
Okay.
Kwa hiyo tuangalie pia kauli za kuongea na wazee wetu, watu wetu, viongozi wetu na vitu kama hivyo yao.